Ni katika ibada ya kutoa shukrani iliyoandaliwa katika kaunti ya Kajiado iliyowaleta pamoja viongozi kutoka mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya. Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga akiikosoa serikali kwa ubomozi unaoendelea eneo la Mavoko, Raila akisema kuwa serikali inawahangaisha wakazi wa Mavoko bila kufuata sheria na taratibu, Odinga akiitaka serikali kuwaheshimu Wakenya wote.
Askari hawezi kuajiriwa kwenda kulinda wale ambao wanabomoa manyumba ya watu bila kujali nini consequences. Watoto wanakaa pale hawana makao, mvua wananyeshewa. Shule zinabomolewa na kuna watoto ambao wanakwenda kufanya mitihani wako pale. Mahospitali, dispensary zinabomolewa. Makanisa zinabomolewa, nyumba ya Mungu. Na wewe ulisema wewe ni mtu wa Mungu. Kila Jumapili nakwenda kupiga siasa kwa kanisa.
Odinga aidha akiikosoa serikali kwa kile anasema ni kuingililia tume huru nchini, akisema kuwa uhuru wa bunge umenyakuliwa na serikali ili kupitisha miswada kwa urahisi, akiongeza kuwa uhuru wa mahakama pia umeingililiwa.
Mwaka moja ambaye jamaa hao wamekuwa kwa serikali, Wakenya wamepata shida. Bunge sasa imeshikwa mateka. Mswada inatoka kule Ikulu inakuja kwa bunge, inapitishwa ndani ya sijui saa 1 peke yake. Bunge imeshika mateka na mahakama vile vile imeshika mateka. Mahakama sasa wanapewa hii pitisha namna hiyo, wanapitisha tu. Wanapitisha tu.
Viongozi wa Azimio wakichukua fursa hiyo na kuikosoa serikali kuhusu ubomozi wa Athiriver, wakiongozwa na Kalonzo Musyoka na Martha Karua, walisema kuwa serikali inapaswa kuwajali Wakenya wote kwa usawa bila ubaguzi na kukoma kuwatetea wakazi wanaotoka katika sehemu zao pekee.
Na hata juzi alikimbia huko asema smoke demolitions karibu kwake Karatina, asema hii mtu ametoka wapi, you cannot demolish. At the same time watu wa Mavoko zaidi ya familia wote ikijumlishwa zaidi ya watu 30,000 hawana makao.
Haiwezekani koti ikate kesi leo, kesho asubuhi na mapema watu wabomolewe. Lazima wapatiwe notisi, ndivyo kama wanataka kwenda rufani wakate rufaa.
Aidha, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Ukambani wakimtaka Rais Ruto kuheshimu jamii ya Mkamba, seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua akimtaka kinara Raila kutonyamazishwa, akisema kuwa jamii ya Mkamba iko nyuma yake, wote wakimpigia debe kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Weston Hotel. Hiyo ndio nyumba ya kwanza kubomolewa kama tunafuata haki kwa hii nchi.
Kuna watoto wanalala nje, kuna watoto hawajui watafanyia mtihani wapi, maana mashule yamebomolewa.
A honest man, faithful man, a man of God, a statesman and a loving leader. Baba yule ako na shida na hiyo, wewe wachana na yeye. We know that is who Kalonzo Musyoka is.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kundi la Aimi Malu Kenya wanatarajiwa kuelekea mahakamani hiyo kesho kukata rufaa kuhusu kesi waliowasilisha mahakamani wakitaka ubomozi huo kusimamishwa. Dennis Mwendwa.